ZumaridiNews TV.
Kwa majina yangu naitwa Filipo Samson Mwanzalima, mwana Mfalme Zumaridi. Katika ibada ya leo Mfalme Zumaridi amefundisha kwa uhalisia na kwa kumaanisha, na nimeguswa na pointi kadhaa katika ibada ya siku ya leo. Pointi ya kwanza ambayo nimeguswa nao ni kwa habari ya imani, kwamba Mfalme Zumaridi amezungumzia kwa habari ya imani, kwamba imani tunatakiwa kuibeba na kuipigania na kuonyesha uhalisia wa imani. Yako matukio ambayo Mfalme Zumaridi anafanya mahali hapa, ina maana yeye anayaonyesha kwa uhalisia na anaionyesha dunia ya kwamba kile kitu alichonacho na anacho kweli kweli, kwa sababu anadhihirisha matukio na kwa imani, kwa ujasiri mkubwa. Hata mimi ameniasa au ameliasa kanisa na watumishi wote kwa ujumla kwamba tuipiganie imani na tuionyeshe kwa matukio. Imani tuliyoibeba ni ya Mungu wa kweli, hivyo tunapaswa kuonyesha uhalisia wa kile ambacho tumekibeba. Kama ni matukio alionayo Mfalme Zumaridi mahali hapa, mfano matukio ya watu ambao duniani walipotea, hawapo duniani hawaonekani, lakini sisi kwa Mungu tumepata Mungu wa kweli, wamekombolewa na wako mahali hapa. Tunapaswa kuionyesha jamii ya kwamba Zumaridi amewakomboa na wapo, na sisi kile ambacho tumekipokea kutoka kwa Mfalme Zumaridi tunatakiwa tuionyeshe dunia bila kuogopa, bila kujali kitu chochote.
Ila pia nawapongeza washabiki ambao hawaogopi kurusha mitandao ya kijamii. Mbarikiwe kabisa, mbarikiwe. Unashinda kurusha kumtukuza Mungu, kusambaza mitandao ya kijamii, unaogopa ogopa. Ukiogopa na Mungu atakuogopa, maana unakuwa unaogopa utukufu wa Mungu kusambaza mataifa yote, au sio watumishi wa Mungu? Na Mungu atakuogopa wewe kukutendea, maana umeuficha utukufu wake. Ingali yeye ameruhusu utembee, wewe unaufungia. Weka hadharani utukufu wa Mungu, watukane. Tumeshatukana matusi mangapi? Tumeziakiwa matusi mangapi? Mageni ni yapi kwako wewe? Kama ni matusi umeshatukanwa mno, mageni ni yapi? Mageni, kuna mageni? Hakuna geni lolote. Kama ni matusi umeshayaoga mpaka unayamaliza. Sasa ni kipi kipya kitaongelewa? Kipi kipya kitaongelewa? Tupia ili baadaye na wewe watu wakushangae. Watakapoona matendo waishangae imani yako. Ufanyike gumzo dunia nzima kupitia kutoa unabii na utabiri. Sema amina mwana mfalme. Kwani sisi tuliokaa wote ni wapumbavu? Tuliokaa wote na vitambi vyetu ni wajinga, na elimu zetu hatuna akili. Sasa kwa hiyo ni uzidiwe na mtu ambaye ana ufahamu wa kimungu, unazidiwa wewe. Unaogopa, unazidiwa na mtu ambaye hana ufahamu wako umeishia hapa mfupi, hana uelewa wa kimungu. Huyo hataki kukuzidi. Wewe ndio unapaswa kumzidi mtu ambaye ana uelewa wa kimungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Kama wanaamini misukule ipo sasa, kama wanaamini kama kuna watu wanakufa wanarudi, sasa una nini? Unaogopa nini? Kama wanaamini kama watu wanafichagwa, hawafi, wanafichwa na wanarudi na wanatangazwa kwenye mitandao yote. Sasa wewe makinyeruru. Uletuma ngorusha akati uso msukule. Huyu ni mteule. Tena ni mteule wa Bwana, ameteuliwa kwa habari ya kutukuka duniani kote. Sasa kwamba mpaka nione ndio nitaposti, hiyo sio imani, unakuwa umeshachanganyikiwa mbele za Mungu na kupiga nini? X. Ili Mungu akupe jibiga hapo. Akuone wewe ni mwamba. Mwamba huyu hapa, chukua rusha. Mwamba, tanguliza unabii katikati ya mataifa. Atukuze mfalme Ismaili. Leo wale watu wametanguliza wamerusha mpaka unasema rusha, rusha. TikTok, Instagram, tupa wewe. Tuna simu ya tatu ilipo ya nini? Umepewa ili kusudi utupe utukufu wa Mungu upate kutembea mataifa yote. Unabii utembee mataifa yote. Peleka vitu vya kimungu duniani. Wakuone leo mjinga, kesho watakupigia piga kuna imani yako na watakutafuta na utakuwa maarufu. Kwa sababu ulitanguliza vitu ambavyo dunia ilikuwa haijakataa, wewe ukaviweka na vikaja vikatokea. Unakuta kwa jina dogo. Atukuze mfalme Ismaili. Apewe sifa mtawala. Eti mtumishi wa Mungu. Si ni lao leo unapoingia mtandao unaona watoto.
Ameposti wewe unajisikia? Sema amina watumishi wa Mungu. Imani ni kitu kisichoonekana. Ni kitu kinachotarajiwa. Sasa wewe nini ambacho ukiamini au nini ambacho ukielewi? Unaogopa utaanza kupa matumizi na mume wako? Wewe tuma tu, Mungu atakupa matumizi. Mimi nimeshachanganyikiwa. Yaani wewe mwateka akili, kawashika fahamu zenu. Mwambie na wewe siku atakushika tu kama mimi nilivyoshika. Na wewe siku atakushika tu. Shika tu fahamu. Unafikiri huyo ni Mungu wa dunia, atashika fahamu dunia nzima. Dunia yote itakaa chini yake na ataishika fahamu dunia yote, na wewe ukiwemo.
Pointi nyingine ambayo Mfalme Zumaridi amezungumzia kwa habari yetu sisi tuliompokea Mungu ni kwa habari ya jina, kwamba tumelipata jina ambalo linatenda matukio makubwa, ikiwemo hata kuwakomboa watumishi ambao wako mahali hapa kina Kanumba na watumishi wengine ambao siwezi kuwataja hapa, lakini wapo. Jina la Zumaridi limetuokoa, limetutolea magonjwa, limetutolea matatizo, limetutolea mikosi. Leo tumefanyika watumishi, tunaishuhudia dunia kwamba jina la Zumaridi limetutetea, limetupigania na linatutetea kwenye vita. Chochote kibaya kinapotokea, tunapolitaja jina la Zumaridi tunaona majibu. Hivyo jina la Zumaridi lina nguvu, jina la Zumaridi linakomboa. Habari ya jina pengine watu wengine hawajui, lakini jina lipo upande wa Mungu na hata upande wa shetani. Hata wafuasi wa shetani wanatumia majina, yale majina ndio yanakuwa na nguvu.
Kwa kweli kilichonigusa zaidi kwa leo ni kuhusiana na majina. Baba ameingia amesisitiza kuhusiana na majina kwa sababu tuna watoto ambao tunaowazaa tukiwa katika utumishi, tunawapa majina ambayo labda jina la shangazi, jina la baba au jina la mama au jina la bibi, ambapo kwa bahati mbaya wale bibi zetu wanakuwa washatangulia mbele. Sasa tunakuwa hatujui nini walichokifanya. Unaona? Kwa hiyo unajikuta kwamba lile jina tayari lilikuwa ishafungiwa na maagano, labda maagano ya uganga, ya kichawi, unaona? Au yani ina maana unapokuja kumzaa mtoto inafika hatua unakuwa unaona kama mbona huyu mtoto ananisumbua? Mbona hayupo hivi? Mbona mimi sipo hivi? Mbona sipo hivi? Kumbe lile jina ambalo mtoto ulimpa au ulioamua kumpa, kumbe bibi yake au bibi yangu au shangazi yangu alikuwa anafanya vile, labda alikuwa mchawi. Kwa hiyo hata mtoto unafika hatua unashindwa kuwa unamuelewa kwamba kwa nini anakuwa na tabia hizi, anakuwa na tabia za ajabu ambazo hazieleweki. Kumbe ni kutokana na nini? Na nguvu ya ile jina. Ina maana jina kwa binadamu yote jina linatenda.
Haleluya, mfalme Zumaridi. Jina ndilo ni ambalo linakuwa na nguvu. Ndio maana hata mchawi ana jina lake la uchawi. Na mtoto ukimzaa ukampatia jina la bibi yake aliyekuwa mchawi, lazima ile jina litazaa uchawi kwa mtoto. Hata mganga wa kienyeji ana jina lake la uganga lililobeba mamlaka ya kiganga. Naeleweka mtumishi wa Mungu? Mganga ana jina lililobeba mizimu, lililobeba mizimu ya kiganga, limebeba maagano ya kiganga, na analitolea na sadaka jina la mizimu la kiganga. Na mtoto ukimzaa utamuita Mwenge, umempa uganga. Katarina, umeshampa uchawi wa Katarina. Ndio maana kuta watoto wengi wachawi majina Malina. Wewe leo bibi wani, bibi yangu alishakufa, ngoja nimzae, uzae uchawi kwenye ukoo. Mama yangu alishakufa, kwa mama yangu alikuwa mchawi. Ngoja nimpe jina la mama yangu mtoto, unampa jina la anakuwa mchawi, unampa tayari mzizi ya kichawi. Kwa hiyo jina ndio ina mamlaka. Majina ndio yanabeba vitu. Majina ndiyo yanayobeba. Yanabeba nguvu fulani. Aidha nguvu ya Mungu inakaa ndani ya jina. Ndio maana kipindi Yesu yuko duniani anafanya kazi, Wayahudi walikataa jina la Yesu. Kwa nini walikataa jina? Kama lingekuwa ni jina tu haina nguvu yote, mbona walikataa? Walikataa kwa sababu ina nguvu ya Mungu. Wakaweka na kampeni za kumuua kwa sababu ya jina. Yaani jina tu mtu auawe. Yaani jina tu kama wewe kwa Kusakama na kupigwa. Waanze kusakamwa na kutundikwa misumari na kutemewa mate na kupigwa kwa sababu ya nini jina? Why jina? Kuna nini kwenye jina hapa kunapigwa na tukana unadhihakiwa? Kumbe sio jina, linakuwa lina nguvu, lina mamlaka, lina power ya kuwasumbua watesi, na watesi wanainuka kwa kulizima lile jina. Halo jina Zumaridi wamepambana kulizimisha, wameshindwa. Wamepambana mno kulizima jina, halizimiki. Mimi mwenyewe niko mwamba hapo nalizima mimi wangu. Kwa hiyo jina lina mamlaka, jina lina nguvu, jina linaokoa. Ndio maana Mungu anatembea kwa majina. Leo ametuletea jina jipya. Kwa nini alisema nitakuja kwa jina jipya? Kwa nini asingesema tu nitakuja nitainua mtumishi mwingine? Sasa angesema hivi, nitainua mtumishi. Kwa nini alisema nitakuja kwa jina jipya? Angesema tu nitakuja nitainua mtumishi mwingine huko duniani. Kwa nini alisema jina? Kusema mtu, alisema jina. Jina ndilo linalotenda makuu. Jina ndilo linaloondoa hata magonjwa yenu. Napokuja baba nene, katika jina la Mungu wa Zumaridi hama, kitu kinatoka. Katika jina la Mungu wa Zumaridi funguliwe, mtafunguliwa. Katika jina la mtawala hivi, jina. Atukuze baba yetu mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wa maagano makuu. Jina ndio limetuokolea hawa watu. Jina. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Jina ndilo linatoa matatizo ya mwanadamu. Lakini ukiabudu kwa jina la Yesu kule unakuta na vipande hivi, unakuta na hiki, unakuta na hiki, unakuta na hiki, kwa sababu ile jina hata kama ukaliita usiku kucha ulioni. Lakini angalia sisi hapa, mtu hata katika ulimwengu wa mwili kimtokea, akitokea na ubaya, akiwa amelala, akifanikisha tukutazuma nini, tayari anaona tayari. Mnanielewa ambao mnaonaga hayo mambo usiku kwenye mausingizi huko. Ukiona tu tofauti ukaliita jina, unaona tayari mkombozi amekuja kukusaidia. Hata kama hujaliona unasikia pamekuwa shwari. Maana umeita jina ambalo linaogopwa hata na wachawi, linaogopwa na majini, linaogopwa na mapepo, linaogopwa na waganga, linaogopwa na vipande. Jina ambalo umeliita. Kwa hiyo kilifanikisha ukaliita, kama kuna dhuruba imekupata kwenye maono usingizini, ukajikuta tu baba mfalme nisaidie, pa pale pale msaada unatokea. Amina mfalme. Lakini ukijichanganya Yesu, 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 utakuta jambo tayarisha, utakufa. Sio Yesu alishamaliza kazi yake.
Kwa majina naitwa Neema Alfonsi, ni nabii wa Mfalme Zumaridi katika Agano Lako la saba. Katika Jumapili ya leo mimi nilipoguswa ni ule wimbo wa bendi ya Zumaridi Kwaya. Kusema kweli ule wimbo umenigusa, na ukizingatia hata mimi pia Zumaridi amenitoa mbali, amenivusha mbali sana mpaka sasa hivi nisingesimama hapa, ningekuwa marehemu, hata ningekuwa labda natambulika tu, lakini Zumaridi amenitendea mambo makubwa sana ambayo ni mazito, ambayo siwezi kuelezea katika maisha yangu. Na msifu Mzee Baba azidi kunigusa, azidi kunitetea, maana sina mwingine, ndio tegemezi langu.
Pita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa baya lolote, maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa baya lolote, maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nipatapo shida, taabu na dhiki, moyo wangu mimi hautaogopa. Nitamtazama Bwana yeye mwenyewe, wala hatoniacha niangamie.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.